Wazazi wa shule ya sekondari Nuru iliyoko katika kijiji cha Ngaritati, kata ya Makiwaru, wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, kwa pamoja wamepitisha azimio la kuchangia fedha kiasi cha shilingi 50,000 kila mmoja kwa ajili ya kuhudumia chakula kwa wanafunzi wote shuleni hapo, shabaha ikiwa ni kuweka mazingira mazuri ya kujifunza kwa watoto wao. Jamila Omar ametuandalia taarifa zaidi.
Utaratibu wa kuchangia fedha kwa ajili ya huduma muhimu katika shule hii ikiwemo ile ya chakula ulianza kusuasua mara baada ya serikali kuanza kutoa elimu ya sekondari bure, lakini kwa sasa imebainika fedha zinazotolewa hazitoshelezi, hivyo wazazi wanakutana katika kikao cha dharura na kupitisha azimio kwa ustawi wa elimu ya watoto wao.
Mimi nasema watu walipe hela, wache utani, ila hawataki basi aondoke na mtoto wake, sio mapembele sana hapo. Yaani tunakuja kuchukua kikao muda kuanzia saa ile mpaka saa hii.
Serikali haijayumbisha kwa sababu kwanza tulitwaliwa mzigo, hatulipi sijui rimu, sijui pesa ya mtihani, lakini pesa ya chakula sisi wazazi tumefanya uzembe. Na kwa sababu tulifanya uzembe, basi tukubaliane basi ili jambo liishe tu.
Mimi naona tu swala la msingi lililoko hapa, tusiendelee kuvutana hapo kupoteza muda. Ni lengo, mimi naelewa nikitoka hapa natakiwa nipeleke hela shule basi.
Ukibebwa bebeka, ndugu yangu, hiyo hela haina kipingawizi. Yaani naomba tu tuitoe kiukweli tu.
Tumeshaamua kwamba wale wazazi wasiolipa zile fedha mpaka tarehe 1 mwezi wa 8, basi sheria zitachukua mkondo wake.
Mimi naona wazazi hapo tufunge hili, limepita. Hili limepita kabisa.
Akiwa katika ziara ya kutembelea shughuli mbalimbali za maendeleo katika jimbo lake, mbunge wa Siha Dr. Godwin Mollel naye anaguswa na hatua iliyofikiwa na wazazi hawa, ambapo katika kuwapunguzia mzigo wa uchangiaji naye anachangia shilingi milioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa bweni kwa ajili ya watoto wa kike, madirisha 28, milango 4 kwa ajili ya jengo la bwalo na maabara ambalo ujenzi wake ulikuwa umesimama kutokana na kukosekana kwa vitu hivyo.
Hakuna wa CCM wala hakuna wa Chadema, wote sisi ni watu wa Siha, tunatakiwa tuendelee kuijenga Siha. Na nawashukuru sana, nimekuja hapa nimewakuta mkijenga Siha kwa umoja wenu, kwa sababu tunapozungumzia shule hakuna Chadema, hakuna CCM, na nchi tunayotaka, wilaya tunayoitaka ni wilaya ambayo tunaweza kusimama kama viongozi wenye ridhaa ya kuongoza kwa wananchi na kusikiliza wananchi wanataka nini na njia hiyo ipite, lakini sio sisi tunakaa maofisini kwetu tunaamua.
Mbunge huyo anaendelea na ziara jimboni kwake kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara, maji na elimu. Jamila Omar, Channel 10, Siha, Kilimanjaro.